Utachomwa moto. Afu unajua Mungu hakukusudia kuchoma watu moto. Na wala Mungu hakuwahi kuandaa moto kwa ajili ya watu. Na wala Mungu hakuwahi kuandaa jehanamu kwa ajili ya watu. Tunatakiwa tumpende Yesu kwa sababu ya upendo wake kwetu, sio kwa sababu tunaogopa kuchoma moto. Tukiogopa kuchoma moto, maana yake siku tukitangaziwa moto haupo, aya, wewe utakuwa uko wapi? Kila mtu anajijua. Kama uliokoka kwa sababu unaogopa kuchoma moto, siku tukitangaziwa moto haupo, utakuwa uko wapi? Kuna mtu anasema, aya, hamna moto. Aya, majoka kama kawaida. Kwa sababu anaogopa kuchoma moto. Moto haukuandaliwa kwa ajili ya binadamu. Uliandaliwa kwa ajili ya shetani. Tangu alipoasi, Mungu alishaandaa adhabu yake tayari. Mchungaji mara nyingi huwa anatufundisha hapa kwamba kuna watu wanasema kwa nini tu Mungu asimsamee? Hawezi kusamea kwa sababu hukumu yake tayari ishaandaliwa na mahali pake tayari. Yaani hiyo mkataba wa yeye na shetani na Mungu ulishaishaga. Kwamba umekosea wewe na mimi tulishamalizana, anasubiri wakati. Yaani tunaenda jehanamu kwa sababu tumemkubali shetani. Kwa hiyo tunaenda kumsaidia adhabu yake, wala haikuwa ya kwetu. Na ndio maana Biblia inasema hivi, mwenye dhambi anapokufa, yani Mungu anasikitika, anahuzunika, anajisikia vibaya. Kwa sababu hakuwahi kukusudia huyo aende huko. Kwa hiyo na wewe usiishi kwenye wokovu kwa kuiogopa jehanamu. Kwa sababu haikuandaliwa kwa ajili yako. Ishi ukimpenda Yesu kwa sababu ya upendo wake. Yaani itikia upendo wa Yesu, usitazame adhabu ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa sababu haikuwa kwa ajili yako.